Simbachawene, dakika 7.
Mheshimiwa Spika,
Atafuatia Mheshimiwa Musa Zungu.
kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya umeme. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana waziri na naibu waziri na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayofanya na hasa ya kupeleka umeme vijijini. Wanafanya kazi nzuri, wanazunguka na kufanya kazi ambayo taifa hili iko siku litapiga hatua kubwa, kwa sababu umeme ndio uchumi. Mheshimiwa Spika, rai yangu kwenye eneo hili ni kwamba umeme huu utakuwa na maana kijamii na kiuchumi endapo utakwenda kwenye huduma za jamii. Uende kwenye mashule, uende kwenye zahanati, uende kwenye vituo vya afya, uende kwenye visiwa vya maji na sehemu za uzalishaji vijijini. Ndipo tutakapoona namna umeme huu unavyokuwa na maana kwa kupelekwa vijijini. Vinginevyo, kama si hivyo, basi umeme huu utakuja kutafsiriwa baadaye kwamba ni kitu ambacho tumewekeza sana lakini hakijaleta tija katika uchumi. Lakini ikifika katika maeneo hayo utatusaidia sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na hotuba yangu ambayo niliiandaa, lakini hapa ninaiahirisha kwa sababu nataka nijaribu kuchangia kwenye line ambayo mdogo wangu Mheshimiwa Silinde amechangia, na ninatambua kwamba ni mjumbe wa kamati ya bajeti na kwa hivyo ana ufahamu mkubwa na anayajua mambo mengi na tunashirikiana katika mambo mengi, na sina mashaka hata kidogo juu ya uwezo wake, lakini nilitaka tu nimuongezee ujuzi juu ya masuala ya uchumi wa umeme. Sera ya dunia kwa sasa katika masuala ya umeme ni energy mixing. Kwa nini energy mixing? Kwa sababu hakuna chanzo sustainable kwa sasa. Iwe gesi inaisha, hiyo gesi unayosema inaisha. Yawe maji yameathiriwa na uharibifu wa mazingira na yenyewe yanaisha. Uwe upepo mara utakuwepo mara hautakuwepo. Chochote kile sasa hakina sustainability. Na ndio maana falsafa ya sasa ni mchanganyiko wa uzalishaji wa umeme wa aina mbalimbali. Sasa umederive hapa hoja nzito sana kwamba serikali haijiangalia angalia hili jambo economically, badala ya kuwekeza katika miradi ya kuzalisha umeme wa gesi inawekeza kwenye umeme wa maji.
Waheshimiwa wabunge, kelele ziko nyingi, tutulie tusikilize Silinde anapelekwa shule. Endelea Mheshimiwa Simbachawene.
Silinde anajaribu kutushawishi tuione serikali imekosea, sisi wabunge wenzie na Watanzania na dunia, kwa kuwekeza katika umeme wa maji megawati 2100 kutoka kwenye maporomoko ya mto Rufiji, na badala yake tuendelee na gesi ambayo hoja ya kwanza kabisa inaisha. Hiyo gesi unayosema inaishaga. Unasema size ya bomba.
Taarifa.
Hebu tuvumiliane kidogo. Haya Mheshimiwa Ali Saleh.
Ni kweli kama na kwa heshima nitakuwa kwa kitako. Ni kweli anachosema kwamba gesi inakwisha, lakini jua halishi. Utafiti duniani unaonyesha the cheapest means ya kufanya umeme ni jua ambalo halishi, lipo siku zote.
Kuna mawingu siku nyingine jua halifiki.
Una store ile na sayansi ipo ya kutosha ya kuonesha utafiti wa jua au umeme wa jua ndio unakutosha na una storage. Asante.
Hayo mabetri ya kustore umeme usafirishe nchi nzima, labda jumba hili dogo. Hoja yake ni kwamba kuna limitations, kwa hiyo energy mix ni muhimu. Nafikiri katika kujenga hoja yake yuko sahihi tu. Endelea Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, ninamshukuru Ali Saleh rafiki yangu kwa kusema anatukumbusha pia kwamba tuweke na umeme wa jua. Nimezungumza energy mixing means all sources of energy. Inaweza ikawa ya makaa ya mawe, vyovyote vile ambayo inatoa energy, lakini lazima tuwe na mchanganyiko kwa sababu hakuna ambacho ni sustainable. Hata hilo jua, yako maeneo hayana jua ambayo huwezi kuzalisha umeme, na ili uhitaji umeme wa jua unahitaji kilomita za mraba nyingi mno kuzalisha megawati moja. Sasa tukienda huko na ardhi yetu hii na tunahitaji kulima na shughuli nyingine za ufugaji, mzee, tutapotea hata huko, sio kwa kwenda sana. Kwa hiyo nirudi, amenitoa kwenye mstari, lakini nirudi. Unazungumzia ukubwa wa bomba la gesi. Essence ya ukubwa wa bomba la gesi kwanza ilikuwa ni ndoto za baadaye. Tungeweza kujenga la kipenyo cha sentimita 18.
Tukaamua kujenga cha 36 kwa sababu tulijua ugunduzi unaendelea na bomba hilo hilo litatumika, na eneo potential katika uzalishaji wa ugunduzi wa gesi ni huko huko kusini. Kwa hiyo tulipojenga bomba sio kwamba tuikweti gesi tulionayo leo na tunachokisafirisha, hapana, hiyo sio thinking. Kwa hiyo hata hiyo equation na yenyewe kidogo ina walakini. Lakini jingine nalopongeza na nipongeze kambi ya upinzani, this time kwenye hotuba yao wameeleza conspicuously kwenye ibara yao ya 52 msimamo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu mradi wa Rufiji Hydropower Project. Wanasema, Mheshimiwa Spika, pamoja na kukubaliana na dhana ya kuzalisha umeme wa megawati 2100, wamekubali. Kwa hiyo hawa ni wenzetu, hawa ni wazalendo, ila wana mambo ambayo wanataka tuyatizame. Na mimi nadhani serikali, huu ni mchango mzuri wa kambi ya upinzani, kama kwamba somo tulilolipiga kwa muda mrefu sasa wamelielewa na watuko pamoja katika jambo hili, na ni hotuba hii wamesema hivi. Haya maneno mengine tuendelee tu kuwaelewesha. Mheshimiwa Spika, cost of production katika uzalishaji wetu, cost of production sisi Tanzania iko juu. Tunaposema uchumi wa viwanda hatuwezi kufika hapo kama hatujadili na hili swala basic la umeme. Na ndiyo maana katika mpango mkakati wa uzalishaji wa umeme nchini tunasema by 2025 tuwe na megawatt 10,000. Megawatt 10,000 unazitoa wapi kama una maporomoko kama yale ya Rufiji halafu unayaacha? Hizi kelele za pressure groups duniani zipo tu, huwa zipo tu. Tusibadilishe mwelekeo kwa sababu ya kelele ya pressure groups. Hizi huwa zipo tu. Lakini kuna nchi gani imejitokeza na kusema inaupinga huu mradi? Nchi kama nchi hakuna. Hakuna nchi, ni pressure groups. Kwa hiyo mimi nasema mmeelewa, ni jambo zuri, na sasa tuko pamoja, tunakuunga serikali. Waziri, kanyaga mafuta, twende mbele. Rai yangu sasa, TPDC mmewekea mzigo ule wa gharama za ujenzi wa bomba. Ukishaweka gharama za ujenzi wa bomba, hatutayaona manufaa ya mnyororo wa thamani wa gesi, kwa sababu lile bomba linachukua sehemu kubwa sana ya bei, na ndio maana negotiation hata ya uzalishaji wa mbolea, negotiation ya kupeleka umeme viwandani bado zinasumbua. Na sisi kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, taarifa hizi tunazo. Majadiliano yanasumbua, yako hapo hapo, kwa sababu wanabishania visenti visenti visenti. Mwenye kisima aliyegundua gesi, kwa sababu waheshimiwa wabunge, gesi haiwezi kuchimbwa na serikali kwa sababu ile biashara ni riski. Unaweza ukatumia hela za Watanzania wote ambao leo hii tunataka kujenga vituo vya afya, tuna tatizo la elimu, tuna tatizo la huduma za jamii kwa ujumla, ukaenda ukachimba ukahit dry well na umetumia billions of money. Kwa hiyo kazi hii inafanywa na private sector, lakini ikishagundua ndio mnakuwa na mkataba wa makubaliano wa uendeshaji. Sasa hii ndio trend ya dunia nzima. Kwa hiyo negotiation hizo tukishaweka na bomba la gesi, Mheshimiwa Spika, majadiliano hayaendi. Ndio maana viwanda vya mbolea vimesimama, hakuna kinachoendelea. Tuondoe bomba la gesi, tulibebe kama taifa, kwa sababu tunafanya mambo mengi yenye gharama kubwa kuliko hata bomba la gesi. Mbona haijawa pegged? Ina maana standard gauge railway na yenyewe tuiweke TRC. Ina maana barabara hizi tuiweke TANROADS. Itakuwaje? Tutaendeshaje? Kwa hiyo uchumi, kwa sababu umeme ndio utakaotiko uchumi mzima kuamka. Mimi ningesihi serikali ione umuhimu wa kuchukua hii gharama tuibebe kwa ujumla wake, kwa sababu umeme huu ndio unaobeba uchumi pia. Tukiongeza hizi megawatt, maana yake umeme ukisambaa kila mahali, uzalishaji unakuwa na bei rahisi, uzalishaji wa bidhaa zetu zitashindana hata kwenye masoko mengine huko duniani. Kwa sasa wanachotushinda wenzetu walioendelea na wanaotuuzia bidhaa ni cost of production, ambaye number 1 ni power. Sisi umeme wetu ni gari. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliomba nitoe rai hii na nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ulionipa, na naunga mkono hoja.
Asante sana.